Walengwa waweze kufanya kazi yao. Hapa ndipo ni sehemu panaitwa Mlowo Jalalani, kama jina lenyewe linavyojisema, eneo lenyewe ndio hilo la Jalalani. Sasa tumekuja huku kupata kujua ni tatizo ni nini, kwa sababu hili swala si la leo wala la jana. Ni mara nyingi tumekuwa tukilisemea, lakini tunaona kama viongozi wanalipuuzia swala hili. Leo tunaenda moja kwa moja kwa wahusika wenyewe, wafanya biashara, wananchi wa eneo hili, tupate kujua maoni yao, tupate kujua vitu vyao wanasemea nini kuhusiana na swala hili. Sana moja kati ya kijana ambaye shughuli yake ipo karibu kabisa, yani tunaweza tukasema ni mdomo na pua na jalala hili. Tunataka tujue yeye anaathirika vipi kwa jalala hili.
Mi jamani, mnavyoniona naumwa magonjwa ya kila aina hapa nilipo, maana kipindupindu sio kipindupindu, mnaona kabisa kila siku naamka asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, umeona naumwa, umeona yani matibabu nashindwa mwenzenu. Kwa hiyo wanasema serikali ipo kweli? Kama serikali ipo, mnafanya kazi gani? Magari yapo, mnashindwa hata kukodi. Mbona kina Bakhresa wapo wanashindwa hata kukodi, kwamba hela zinawauma au umeona? Kiukweli wanashindwa kutoa sapota, viongozi wametutenga hili eneo.
Tumekutana na mjumbe wa soko hili, atatuelezea juu ya swala hili la mlundikano wa takataka katika jalala lile ambalo linaonekana kuwa ni kero kwa wafanyabiashara mbalimbali. Kwanza mjumbe, utajitambulisha jina lako na utasema ni hatua gani ambazo zimechukuliwa mpaka sasa hivi kutokana na mlundikano wa takataka katika jalala hili.
Kwa kweli mimi naitwa Elia Mlinda, natokea Mbozi, ila kwa hili swala kwa pamoja na uhamasishaji wa Magufuli anaposema mazingira, usafi wa mazingira, lakini nashangaa kila Jumamosi, maana yeye alitangaza kwamba mwisho wa mwezi ndio mtakuwa mnafunga maduka kwa ajili ya usafi, lakini kulingana na soko letu hili hapa, kila Jumamosi utakuta watu wanafunga soko, na ukizingatia unafanya usafi, lakini ukienda kwenye jalala huko ndo kabisa, na kuna makazi ya watu, kunafanya nini, lakini ndo kabisa ndo sasa sielewi kwamba uongozi wa huko juu na unalioneje hilo swala.
Je, nyinyi kama wafanyabiashara, wewe kama mjumbe, ni hatua gani ambazo mlichukua kwamba mlishalizungumzia hili swala? Kuna hatua gani ambazo zimefika, mlishafika katika uongozi wa soko, uongozi wa kata, hata uongozi wa eneo hili?
Hili swala tumelalamika, lakini asilimia kubwa viongozi wa ngazi za juu wanaambia ni mambo ya siasa. Kwa hiyo tunashindwa kwamba tuongeeje. Kila ukilalamika naambia ni mambo ya siasa, kila ukilalamika ni mambo ya siasa.
Hili jalala si kwamba lipo tu karibu na maeneo ya biashara, pia lipo karibu na makazi ya watu. Na hapa tupo na kijana mmoja ambaye yeye yupo karibu kabisa, nyumba yao ndo hii hapo kama unavyoona, lipo karibu kabisa, majalala yamefika hadi mlangoni. Unaizungumziaje swala hili wewe kama mkazi wa eneo hili, sehemu upo karibu kabisa na jalala hili, ni kero gani ambayo unaipata?
Ni kama unavyoona mazingira yenyewe haya. Jalala lile kule juu kule mwishoni jalala la soko, matakataka watu wanaita mpaka nyumba za watu. Watoto wanaishi chumba cha mtu. Unaona? Chumba cha mtu hili jalala hili. Mtu anakaa. Asha tunafungua hivi. Unaona hii chumba cha mtu hichi. Alafu hili dampo kama unavyoona imekuja mpaka mlangoni anapoishi mtu. Wanaishi watu, makazi ya watu ndani. Alafu mtu anangana anafanya ndio hivi. Mtendaji wetu ndio huyo unamuona naye mbele hapo waga anaongea. Jalala lile kule juu. Unaona? Jalala lile. Na mipaka ya jalala hii nyumba ya mtu hii unavyoona humu humu nyumba ya mtu sio soko. Unapitaga sio kama hujui diwani, unapitaga hapa jalala, unapitaga juu ya takataka hapa. Lakini sasa hapa tusaidie sisi tunaoishi hapa, angalia tu mazingira haya.
Sio siwasaidii baba, vita ambayo iko huko juu, sio kwamba hatuwasaidii.
Basi cha kukifanya kwamba nyie mnashindwa kurudisha hii milango hii, mkarudisha takataka zisije hapa. Au akina toa waambie waziache sokoni, kama sokoni watakubali. Waambie waziache huko kwa sizoe, wanaotupa hawa, wanaokuja kusukuma wale. Watakubali wa sokoni.
Dampo ni hili hili, lakini tu namna vita sio huko,
Sasa dampo ni lile kule, sio hili huku. Sasa dampo ni hili kweli? Kama ni dampo si lile kule juu kule. Kule juu kumejaa kule mzee. Sikupo wazi. Sasa sio ni maeneo hapa inakuwaje?
Sasa alafu hizi takataka hizi sio za soko hizi.
Basi tu anachukua hata matoroli kwa sababu wanatuletea takataka kero. Na wanaoleta takataka.
Hata mzee akiangalia hapa, sasa sio takataka za soko hizi.
Sio za soko.
Sio za soko.
Na wanaoleta takataka sasa sio watu wengine baki.
Hizi za nyumbani, za mahotelini, sio kama
Wao wafanyakazi wa soko ndio wanaobebwa kwenda kufukua majalala, wanaozileta hao hao. Kina Chwa, kina China hao hao ndio wanaokuja kuleta takataka hapa.
Sasa eneo la watu tumepewa na watu tuweke takataka.
Tumekutana na kiongozi mkubwa kabisa, ni diwani wa eneo hili.
Ningependa yeye anajizungumziaje swala hili la mlundikano wa takataka na jinsi alivyoona hadi sasa hivi hali jinsi ilivyo, wananchi wanalalamika. Yeye kama diwani analizungumziaje swala hili?
Nimekuja na mimi kutembelea ili dampo, lakini toka jana nilikuwa nafikiria kuona mkurugenzi amechukua hatua gani kuhusu hili dampo. Toka asubuhi nampigia simu, simu yake haipatikani. Nampigia afisa mazingira bado hapokei simu. Lakini kwa hali iliyopo hapa Mlowo saizi tunaenda kuua watu wa Mlowo. Tunaenda kuua, na kwa taarifa ambazo tumepata kwenye vyombo vya habari kipindupindu kiko Mbalizi, lakini kikifika hapa Mlowo kitaangamiza watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri mkurugenzi, japo naendelea kumtafuta kuwasiliana naye, kama kuna kazi ya dharura ambayo anaweza kafanya, basi afanye kazi ya dharura kwa dampo la Mlowo. Kwa kweli kama kuna shughuli yoyote anaweza kuiona ni ya dharura kwa wakati huu, basi aione dampo la Mlowo ni kazi ya dharura zaidi kuliko kazi nyingine yoyote. Kwa kweli hali sio nzuri. Kwa hii ni hatari, tunaenda kuua watu bila sababu. Tunaenda kuua watu. Kwa hiyo na mimi nilikuja purposely kwa ajili ya kuangalia hali ya dampo, sababu nimeendelea kuwasiliana na mtendaji, wanasema gari imekuja. Juzi wameniambia wamekodi magari ya kutoa takataka, jana nasikia hayapo tena wala hamna. Sasa tuna dharura gani zingine zaidi ya hizi? Kwa sababu maisha ya watu ni zaidi ya kitu kingine chochote. Ni maeneo yao haya, sio maeneo ya serikali haya takataka zilikofika. Lakini nimemwagiza bwana bibi afya awaambie wa matoroli wasirudie tena kuleta takataka hapa mpaka zitakapozolewa na nafasi itakapopatikana.
Nipende tu kushukuru kiongozi kwa muda wako na kutolea ufafanuzi juu ya swala hili. Pia nipende kuwakumbusha watu wote ambao wanatazama Habarikata TV online. Hii ndo kazi yetu sisi, kuibua vitu ambavyo vinawakera wananchi na kuwapa wenye majukumu yao kuweza kulitendea. Jina langu ni Gucci the Butch 14. Kutane tena katika kipindi chengine.